Sina chochote cha maana, hatujatoka kwa chochote, tangu document tunarudi nani.
Lakini tunaweza mtuambie chochote, tutawaambia tunafanya nini, si ndio? Nyote mnajua kwamba jana Tundu
Kama usije mtaandika tu tutakisoma.
kawa arrest na polisi. Walipokwisha kumarest jana, alinipigia simu mimi akaniomba nimrepresent, na nimemwambia kwamba niko tayari kumrepresent.
Gani hapa? Kutoka hivi
Nimekuja jana usiku, polisi wamemhoji, akasema yeye hana masuala yoyote ya kujibu, lakini jana wamemarrest na wamemcharge usiku wa jana, wamemcharge ilikuwa kama tuseme kwenye saa 1:30 hivi, wamemcharge kwa kosa la uchochezi. Ni muhimu sote tuelewe kwamba kosa la kuchochea ni kosa lilokuwa complicated sana, sio kuchochea tunavyoelewa sisi kwa Kiswahili. Kwa kisheria, kosa la kuchochea ni kosa linoitwa la inchoate offense. Ina maana kwamba kwanza polisi lazima waoneshe ni nani uliomchochea na umemchochea kufanya jambo gani la uhalifu. Jana tulipouliza hawajasema kamchochea nani na kamchochea kuja kufanya jambo gani la uhalifu. Kwa hivyo wametumia tu ili kosa la kuchochea kama blanket tu. Leo tulipokuja kumuona asubuhi, nimefika kwenye saa 4 tuseme na nusu hivi, nikakataza kuingia ndani. Hapo getini nimeambiwa kwamba amri imetoka juu, hakuna mtu kwenda kumuona Tundu Lissu. Baada ya kama dakika 45 hivi tukazungumza na mimi sijazungumza naye, lakini kuna advocate mwenzangu Peter Kibatala kazungumza na police officer, nafikiri jina lake Kingae or something like that. Eventually akatoa ruksa tuingie kumuona. Mimi binafsi yangu nimemwona Kingae, nikamuuliza Tundu Lissu mtampeleka mahakamani lini? Kwa sababu jana mshamcharge, kwa hivyo iliyobakia sasa ni kumpeleka mahakamani. Kanaambia hawajui watampeleka mahakamani lini, na bado wanaendelea kutafuta upelelezi, kufanya upelelezi. Sasa swala ni jamani, ina maana nchi hii tunakamata kwanza, alafu upelelezi unafanyika baadaye? Kwa sababu ninavyojua unafanya upelelezi, unapata ushahidi, baada ya hapo ndio unamkamata mtu, na hapo yuko tayari kumpeleka mahakamani. Kwa hivyo kama mambo yenyewe polisi wanadhani kwamba wanaweza kumkamata mtu bila ya upelelezi kukamilika, ili waendelee tu kumkamata kwenye selo ya polisi milele mpaka wao upelelezi ushamalizika, hiyo haiwezekani, haiwezekani hata kidogo. Kwa hivyo tumeamua kwamba tutaipeleka polisi, jeshi la polisi mahakamani. Leo hii tumepeleka sasa hivi zile documents mliokuwa mnaniona na sign ni documents za kuiomba mahakama chini ya habeas corpus iambie jeshi la polisi imlete mahakamani Jumatatu at the latest, Tundu Lissu, ili kama wana kesi waendelee na kesi na wamkabidhi Tundu kwa mahakama, sio kumweka Tundu Lissu kwenye selo ya polisi mpaka wao washamaliza investigation zao, ili tujue sote wamwachie au wamcharge, wampeleke mahakamani na waanze kesi. That is all, ili mahakama ijue kwamba huyu mtu yuko wapi na haki zake zitendeke. Nimemuuliza pia Kingai, I don't remember his name. Nimemwomba, je, nikija kesho Muona Tundu kama mwanasheria wake, mtaniruhusu? Jibu lake ni kwamba sijui. Kwa hivyo nataka mjue kwamba hiyo ndo hali halisi.
Swala la dhamana vipi siku ya leo?
Hapewi. Nimeuliza pia.
Alifanya uchochezi wa nini na wapi?
Hawajasema kafanya uchochezi wa nani, nani kamchochea. Kitu muhimu ni kwanza lazima utaje nani alomchochea na kamchochea afanye jambo gani la uhalifu, kwa sababu sio kuchochea kwa Kiswahili. Kuna kuchochea Kiswahili tu cha maneno ya mtaani na kuna kuchochea kwa mujibu wa sheria. Kuchochea kwa mujibu wa sheria lazima kwanza useme nani kamchochea, pili na kamchochea atende kitu gani cha uhalifu. Sio kama sasa tuko Uswahilini, tumeelewana? Tuko kama unamkamata mtu, fateni sheria. Yote hawajasema kamchochea nani na kamchochea huyo mtu kufanya uhalifu gani, haijulikani.
Ni mahakama gani ambayo mnakwenda? Mahakama Kuu au?
Tunakwenda mahakama kuu.
Swala la dhamana kisheria unafikiri kwamba ni sahihi kumkamatia hivi bila kumpa dhamana?
Tatizo ni kwamba wanaweza kumkamata bila ya kumpa dhamana, lakini hakuna sababu yoyote kuto kumpa Tundu Lisu dhamana, kwa sababu humpi mtu dhamana unaoamini kwamba atakimbia, hatokuja mahakamani. Lakini kila kesi walomfungulia Tundu Lisu, tena anafurahi sana kwenda mahakamani. Sasa kwa nini usimpe dhamana? Asanteni eh?
Jina.
Jina na nini na sasa?
Naam,
Jina.
Jina lako kamili, jina lako.
Fatma Karume. Pa dhamana yoyote, na nilipoambiwa kwamba hawatompeleka mahakamani leo, na wamesema kwamba hawatompeleka mahakamani mpaka uchunguzi ukamilike.
Na pengine wanamshikilia, kwa nini wanamshikilia bila kumpa dhamana? Nini kosa lake kubwa la msingi?
Mpaka sasa hivi wamesema kachochea, kamchochea nani sijui, hawajatuambia kamchochea kufanya uhalifu gani.
Na pengine sasa nyinyi kama TRC nini ambacho mnafanya sasa? Mnachukua hatua gani?
Mimi I'm not acting for TLS. Tundu kanipigia simu kaniomba ni act for him kama rafiki yake, kwa sababu naamini in freedom of expression. Lazima tuwe na haki ya kuzungumza, hiyo ni lazima, kwa sababu kama hatugombanii, hatuko tayari kugombania haki ya msingi ya kusema, hatuwezi kukosoa mtu yoyote. Tutabakia hata kugombania haki zetu nyingine za msingi tutashindwa. Kwa hivyo nitamtetea kwa sababu ana haki ya kusema.
Na umepeleka shauri mahakamani, ni kwa nini na linahusu nini hasa hilo?
Nimpeleka habeas corpus ili mahakama iambie polisi wamlete mahakamani, waende wamcharge au wamwachilie, lakini sio kumweka tu jela.
Wao wanasemaje? Watamwachia
Wanasema hawana hakika watamwachia lini, hawajui lini watampeleka mahakamani. Wamesema, walivyoniambia mimi, watamkamata, watamshikilia mpaka uchunguzi ukamilike.
upi huo wanasema wao?
Si ndio huo wa uchochezi? Sasa kitu kinanishangaza, ina maana polisi wetu siku hizi wanakamata kabla ya uchunguzi kukamilika.
Mwanasheria, siku nyingi kumalizia, pengine nini unatazama vipi jeshi la polisi kwa ujumla utendaji kazi wake?
Waulize Watanzania wa kawaida.